Jina la Potelea Mbali lilitokana na wimbo wa Potelea Mbali, wimbo ambao niliimba baada ya kutoa albamu yangu ya kwanza. Na unajua mimi nimetokea kwenye makundi mbalimbali na nimekuwa na marafiki mtaani. Sasa wakati mimi naokoka, natoka kwenye jamii yangu naenda kwenye jamaa nyingine. Miongoni mwa maneno nilikuwa naambiwa, wengine walinipa miaka 3, utakuwa umechanganyikiwa, utakuwa umeharibikiwa. Wakanitishia maneno mengi. Sasa mimi jibu langu lilikuwa moja tu, potelea mbali. Kwa sababu mimi najua nimempokea Yesu na nimeijua kweli, lakini nimeacha ulevi, nimeacha nini, inawezekanaje uniambie ndo naharibikiwa wakati nimeacha vitu vilikuwa vinaniharibu? Kwa nikaambia potelea mbali, nikaimba ule wimbo au na maneno yanasema nimeamua mwenyewe kumfuata Yesu. Kiniita mwenda wazimu, potelea mbali, sina akili, potelea mbali, sijielewi, potelea mbali. Ninachojua mimi nimemjua Yesu na nimempokea Yesu, niko salama. Sasa watangazaji walikuwa wakiutambulisha wimbo, ikafika time nakumbuka dada moja, namkumbuka alikuwa anaitwa Helen, alikuwa anafanya redio moja mkoani. Ndo akawa akitambulisha anasema sasa namleta Mr. Potelea Mbali.
Okay.
Ile jina likanivaa na mimi nikaona sio jina baya kwa sababu ni mimi ndo niliamua kufanya.
Kuondoka nalo. Labda watu wangependa upige voko kidogo tuisikilize hiyo Potelea Mbali. Kwa voko, wewe ni mwimbaji lazima utakuwa utafunguka tu, koli itakaa sawa.
Sawa. Najua itafunguka. Unajua wakati huu nimekuwa na kitu kingine sasa nahubiri, sauti inakuwa inachange, na jana nilikuwa na ratiba zito, nimemaliza mkutano Kinondoni.
Naona kidogo kweli inakwaruza kwaruza kidogo.
Lakini nafikiri kwa sababu wimbo ni wa kwangu utajua tu ni wa Bruno. Kuokoka kwangu ni ufahari, japo wengine huona ni ulimbukeni. Usipoilamba asali hutajua utamu wake, na utamu wa pipi ni wingi wa mate yako. Mimi nimetia nanga kwa Yesu, nimeamua mwenyewe kumfata Yesu, nimeamua mwenyewe kumfata Yesu. Useme mwenda wazimu, potelea mbali, eti sina akili, potelea mbali. Namna hiyo, huo ndio ulikuwa wimbo wangu uliobeba album inaitwa Potelea Mbali.
Ese kali sana.
Yeah.
Hapo nimesikia voko tu.
Yeah.
Kuna tune fulani naiona kama ya Bony Mwaitege. Unamfuatilia Bony Mwaitege? Hata sura inaonekana kidogo inaenda kwa Bony Mwaitege hivi.
Unajua mimi natokea Iringa, Brother Boni wanatokea Mbeya.
Yeah. Mbeya.
Nafikiri hatuko mbali sana, kuna vitu vinaweza kama nilikula matembele naweza kuta alikula mchicha kwa vikarimu ya sehemu moja tukapatana.
Wote wa kusini.
Lakini ni watu pia nimewafuatilia kwa sababu najua hakuna aloimba kwa lika langu ama anaanza kuimba hakumsikiliza Mwaitege, hakumsikiliza Mwanzasu, hakumsikiliza Abiudi, hakumsikiliza Ambwene.
Yeah.
Hao ni watu nimewasikiliza sana kabla sijaokoka, na niseme nyimbo zao zimekuwa chachu kubwa ya kufanya mimi niokoke. Kwa hata nilipookoka, wakati nataka kuimba, ni miongoni mwa nyimbo nimesikia sana. Kwa mfano wimbo wa Mwaitege, njoo ufanyiwe maombi, nimeimba sana. Wimbo wa Ambwene, duniani tunapita. Ni nyimbo ambazo zilikuwa zimenihudumia sana. Kwa hiyo
Na kipindi hicho ulikuwa bado hujaokoka.
sijaokoka. Nilipokuja kuokoka, yeah, mimi kipindi hicho niko huko mtaani.
Lakini ulikuwa unawafuatilia watu.
Ukikutana mimi kuna time huwezi kukaa na mimi dakika chache, muda wote kinaweza katokea chochote. Lakini Bwana amekuja amenibadilisha. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo kunifananisha na Brother Boni pia si mbaya, najiona umeniongezea kitu, na nasikia kubarikiwa kwa sababu ni mtu amefanya kazi.
Boni Mwaitege. Na yeye nadhani anakuangalia sasa hivi atajua ni naye mtu.
Na ni mtu mwenye upendo sana. Nimekutana naye kama mara mbili kwenye maisha yangu. Mara ya kwanza nilikutana naye sisi Upanga. Ni mwimbaji pekee duniani ambaye kunikumbatia. Na akaniambia karibu na nyumbani, nikajisikia kutia moyo sana huko kwenye duniani hakuna hayo mambo.
Sawa sawa sawa.
Lakini siku moja nimekutana naye kwenye mkutano wake akanituza na hela wakati naimba kwenye mkutano wake.
Na ni mchungaji yule sasa hivi.
Ya, nilifika kwenye mkutano wake ndo alinituza hela.
Yeah, mchungaji.
Na miongoni mwa washirika wake, kama sikosei, viongozi wa kanisa lake, Jumapili iliyopita na Jumapili iliyopita ile wamenitafuta mara mbili kwamba niwepo Jumapili, lakini nikawa niko na ratiba za mikutano ya watu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa nafikiria wiki hii, nafikiria atanitafuta, hawezi kumaliza kunitafuta kwa sababu alisema nitahakikisha kila Jumamosi nimekutafuta ili ni afanikiwe nifanikiwe Jumapili moja kufika.
Unakuwepo.
Kwa hiyo nitajisikia vizuri kufika kwa Brother Boni, nijifunze vingi. Amekuwa mwalimu wa wengi, amefundisha watu wengi, lakini amewashika mkono wengi. Wako wengi nimesikia shuhuda amewashika mkono. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya tujifikirie kufanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Na ni kweli, na ameinspire watu wengi sana. Wengi ukiangalia waimbaji, asilimia kubwa ukiangalia hata Imba yao wanamfuata kama Bony hivi, staili za hadi kucheza ile kuruka masarakasi sijui nini.
Sana sana. Na kuna watu ambao akiimba akiwa huko nje ni Bony Mwaitege kabisa. Ametengeneza vijana wengi, yani rafiki wengi ambao wametoka mikononi mwake. Wengine huwezi kutofautisha chochote anavyoimba.